Shiban wa shababa asatidhatan wa tullaba an salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad, nitambue uwepo wa kila mmoja kwa nafasi yake, na kwa upekee nikianza kutambua uwepo wa meza kuu ikiongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mjumbe wa Baraza la Ulama na imamu wa kudumu wa msikiti wa bilioni 2, lakini vile vile bila kumsahau Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na meza kuu yote kwa ujumla. Ndugu zangu, tumekusanyika kwa ajili ya kumtakia rehma Mtume Muhammad, mtume ambaye ni ashraful khalq, ni kiumbe bora. Hakuna kiumbe bora kama Mtume Muhammad, na kwa ubora wake ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanya awwalahum khalqa wa akhirahum ba'tha, wa kwanza kuumbwa na wa mwisho kupewa utume. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mujibu wa baadhi ya pokezi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, sikuwaumba watu isipokuwa niwaonyeshe thamani na nafasi ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndio maana waliotangulia walimshika Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimshika kwa kutambua kumshika Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna matokeo katika kila engo. Ukiamua kumshika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumsifia kuna matokeo. Ukiamua kumshika Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuzipamba hadhara zake kuna matokeo. Ukiamua kumshika Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia elimu kuna matokeo. Katika jumla ya matokeo ya kumtakia sana rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yale yaliyokuwa anayasimulia al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, na yale waliokuwa wanayasimulia waliotangulia ambao walimuona al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Ukirejea katika Qur'an utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wanadha'u al-mawazin al-qist liyawmi al-qiyama fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Aya hii kwa mwenye kutafakari, wallahi aya hii ina shape style au life style yake katika maisha yake, kwamba wanadha'u almawazin alqist, siku ya kiyama kipimo kile cha kupima mema na maovu wallahi kitatenda haki kabisa. Fala tudlamu nafsun shay'a, hakuna nafsi yoyote ambayo itadhulumiwa chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama hicho ambacho umekifanya katika maisha ya dunia kitakuwa ni sawasawa na chembe ndogo ya atom, ndogo kabisa, smallest particle, kitu kidogo kabisa. Mwenyezi Mungu anasema ataina biha wa kafa bina hasibin.
Tutakuletea, tutakuonyesha siku ya Kiyama na tutakuwajibisha kwa kile ulichokifanya. Waliotangulia wakaona wakafa bina hasibin, hatuponi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ni nini? Kumshika Mtume Muhammad. Wakaamua kumshika Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumtakia rehma. Mmoja kati ya wema waliotangulia alimuota Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuota Mtume, Mtume akamwambia, unataka nikuambie kitu gani kuhusiana na waja wema? Akamwambia, mimi shida yangu nataka uniambie wewe, Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah amekufanyia kazi kubwa sana, amekutangaza sana, amekutakia sana rehma. Wewe umemsaidia nini Al-Imamu Shafi'i hivi sasa yupo katika maisha ya barzakhi? Wewe Mtume umemsaidia nini Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah? Mtume akamwambia yule aliyemuota, sa'altu Allaha an la yuhasibahu, nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala Al-Imamu Shafi'i asimpitishe katika hisabu siku ya Kiyama. Yule mtu akashangaa akasema, ya Rasulallah, wakafa bina hasibin. Akamwambia, wewe hujui kwamba siku ya Kiyama kuna watu 70,000 ambao wataingia peponi bila ya hisabu? Basi Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah ni katika 70,000 ambao wataingia peponi bila ya nini? Bila ya hisabu. Akamwambia, ya Rasulullah, Al-Imamu Shafi'i alikuwa anafanya kitu gani? Akamwambia, li'annahu kana yusalli alayya salatan lam yusalli alayya biha ahadun min al-khalq, kwa sababu Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah alikuwa ananitakia rehma, utakiaji rehma ambao sijawahi kutakiwa na yeyote katika viumbe. Sallu ala al-Habib Muhammad. Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah alitambua siri ya mafanikio duniani na akhera ni kumshika nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika mambo tumeshafahamu thamani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatutaka tuwe ni watu wa aina gani? Ndio msingi wa maelezo yangu. Mtume anasema innama bu'ithtu nani? Muallima. Mimi nimeletwa duniani niwe nani? Niwe nani sheikh? Niwe mwalimu, nije kutoa elimu. Maana yake nini? Maana yake elimu ni uhai wa Muislamu. Innama bu'ithtu muallima. Na ukitaka kujua elimu ni uhai wa Muislamu, bali sio uhai wa Muislamu, ni uhai wa mwanadamu yoyote. Mwangalieni Allah subhanahu wa ta'ala mara baada ya kumuumba Nabii Allahi Adam, wa 'allama Adama al-asmaa kullaha. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamfundisha Adamu majina ya vitu vyote. Thumma aradhahum ala almalaika. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, msujudieni nani? Adam. Kitu cha kwanza ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia Adam nini? Nini? Elimu. Kwa hiyo elimu ndiyo uhai wa Muislamu. Elimu ndiyo msingi wa mafanikio ya Muislamu. Angalieni katika mambo yote, Adam alayhi salatu wassalam, wakati wanawe wamefanya jambo baya, wameuana, mmoja akamuua mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala alimpelekea Adamu elimu. Fa arsala Allahu ghuraban yabhathu fil ard liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Mwenyezi Mungu kamtuma kunguru, kunguru nenda kamfundisha Adamu namna gani amsitiri nani? Ile ilikuwa nini ile? Elimu ile, anamfundisha jinsi ya kuzika. Kwa hiyo kuzika nako pia kunahitaji nini? Elimu. Na hata hawa ndugu zetu ambao wameenda kuitawala Spain, nchi ambayo tumeitawala kwa muda wa miaka 800, karne 8, Spain kule tumekaa, wale walienda kutawala kule kutokamana na nini? Na elimu waliokuwa nayo. Na mpaka leo tunasikia kuna chuo kikuu kinachoitwa Harvard University kiko Marekani.
Zamani wa Marekani walikuwa wanapenda watoto wao watoke Marekani waende Spain kuchukua elimu. Sisi leo tunatamani watoto wetu tuwatoe Tanzania tuwapeleke wapi? Harvard University Marekani. Lakini zamani wao walikuwa wanatamani kutoa watoto wao kule kuwaleta wapi? Spain kuja kuchukua elimu. Na waliokuwa wanaisimamia ile elimu walikuwa Waislamu. Walikuwa wanajua elimu ya dini na elimu ya wapi? Ya dunia. Leo kuna watu wanatenganisha elimu. Hii elimu ya dini, hii elimu ya nini? Ya dunia. Elimu yoyote ambayo Muislamu atanufaika nayo katika maisha ya dunia, hiyo ni elimu ya nini? Ya kisheria. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina alimwagiza Zaid ibn Thabit, akamwambia Zaid ibn Thabit, nenda akajifunze Kiyahudi. Hapa Zaid ibn Thabit anaenda kujifunza ufasiri. Kwa Kiingereza tunasemaje? Tunasemaje? Translation, eh? Haya. Anaenda kujifunza namna gani anaweza kutranslate Kiarabu kwenda katika Kiyahudi na kutoka kwenda kwenye Kiyahudi kuja katika nini? Katika Kiarabu. Leo kuna baadhi ya watu wanasema kujifunza lugha za kigeni sio katika nini? Sio katika dini. Mtihani mkubwa sana. Na mimi baadhi ya watu nimekumbana nao maeneo fulani katika taasisi za kielimu, hasa taasisi za kidini. Mtu akamwambia sisi tunaenda, wakati ule kulikuwa kuna somo linaloitwa nadhariyatul aqdi. Nadhariyatul aqdi kwa Kiingereza wanaita theory of contract, yani nadharia ya mikataba, yani ile mikataba inafanywaje, inafungwaje. Sasa baadhi ya taasisi za elimu za kidini zinafundisha kitu kinachoitwa nadhariyatul aqdi au theory of contract, ambayo kiongozi au imamu anatakiwa afanye nini? Ajue, kwa sababu yeye ataenda kuishi katika dunia ambayo inaongozwa na nini? Na mikataba. Akanifuata yule mtu akaniambia, Sheikh Singa, sisi tunasoma jambo la ajabu hili, hili ndio tumelifuata huko. Sisi elimu zote ni elimu zetu, zote ni elimu zetu. Lakini changamoto inakuja ya kuwa Waislamu hatutaki kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nini? Katika swala zima la kutafuta elimu. Ingawa ukimwangalia Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri anasema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin. Mtume alikuwa ni kima, yupo katika kilele cha elimu. Lakini sisi leo elimu bado hatujaipa umuhimu ambao unafanya nini? Unastahili. Mfano mdogo tu, leo katika madarisi zetu ada ni shilingi 2000. Ada shilingi ngapi? Inalipwa kwa wakati? Inalipwa kwa wakati? Hailipwi kwa wakati. Mpaka mtoto arudishwe wapi? Nyumbani, kalete ada. Na akirudishwa nyumbani mama anasema, ah, huyo sasa naye anapenda hela. Yeye hapendi hela. Shilingi ngapi? 2000. Na wallahi nawaambieni, elimu hii ya dini ndiyo msingi wa mafanikio. Juzi hapa kama tunafuatilia tumeona kuna mtu kamwekea sumu mama yake kisa anamtumatuma sana. Hamjasikia hiyo? Hamjasikia? Leo wazazi hawana amani katika majumba yao, watoto wamekosa nini? Adabu. Adabu wanaipata wapi? Adabu wanaipata katika nini? Katika madrasa. Huku ndiko kwenye adabu huku. Kwa hiyo ndugu zangu, niwasisitize jambo la kwanza, tumjue Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini pili, tuijue dunia yetu. Tumjue Mtume na tuijue nini? Mtume kila kitu kakizungumza. Ukiangalia ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema kaannama yasaadu fis sama, kaannama yasaadu fis sama. Hii wanasayansi wa magharibi wamefanyia research, wamefanyia tafiti kwamba huyu Mungu anaposema kwamba yani mtu anapopanda juu anakuwa kidogo anapata tabu, anapata tabu gani? Wakafanya tafiti wakaja kugundua kadiri mtu anapopanda juu katika anga, oksijeni inafanya nini? Inafanya nini? Inapungua. Kwa hiyo hawa walikaa wakakisoma kitabu cha Qur'ani wakafahamu kwamba Qur'ani ni nini? Ni elimu. Kwa hiyo ndugu zangu, nisisitize kwamba elimu ndiyo uhai wa nani? Wa Muislamu. Lakini kwa kumalizia, leo kuna janga nataka nilizungumze kidogo. Kuna janga limetokea hasa katika elimu yetu hii ya dini. Kuna baadhi ya watu Hiyo elimu yenyewe ya dini bado hawajaijua, hawajakaa na viongozi na watu ambao wamemakinika katika elimu wakafanya nini? Wakasoma elimu ya dini. Hivi sasa kazi yao ni kuwatukana viongozi wetu wa dini, ni kuwasema vibaya viongozi wetu wa dini, ni kujitia wao wanawaradi, wanajua kuradi, kuwaradi viongozi wetu wa dini. Hili ni jambo baya sana. Hili linaonyesha ni udogo wa elimu, lakini hili linaonyesha ni kwamba elimu ile ambayo watu wamefundishwa imekosa adabu. Elimu ambayo mtu anajifunza lazima iwe na nini? Na adabu. Mzazi wako hata kama akiwa ameteleza, kwa mfano nasema mzazi ameteleza, Alimamu Shafi anasema ithbatu au iqamatul hujjati ala walidaika uququn, kumtoa akili mzazi wako ni kumdharau. Yani bwana wewe bwana sio bwana hivyo, yani ukatumia lugha fulani, hiyo ni aina ya nini? Ya ukuku, ya kumdharau mzazi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuna mtihani huo, na huo mtihani ni wa kupigwa vita. Tusikubali kuona aina yoyote ya dhihaka, aina yoyote ya maneno yasiyokuwa yanafaa yanaelekezwa kwa kina nani? Kwa viongozi wetu wa kidini. Ndugu zangu, haya machache niliyoyasema yafai, kwa sababu kama alivyosema Sheikh Walidi, mtu ukishakuwa na mimba ya miezi 9, sawa sawa, ukishakuwa na mimba ya nini? Ya miezi 9, alafu uchungu ukaanza, maneno yako yanakuwa na kesho Mbagala kuna nini? Kuna jambo tayari lishafika miezi 9. Kwa hiyo ikishakuwa na miezi 9 unakuwa na zile khawasi za miezi 9. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.